Naam, mambo vipi mwanafamilia wa Bint Awadhi YouTube channel? Assalamu alaikum. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu tuweze kujifunza jinsi ya kutengeneza ama kupika CROISSANT ya nyama ya kuku. Asante sana kama umesha subscribe, nikushukuru mno. Mahitaji yetu siku hii ya leo katika korosoni yetu ya nyama ya kuku, kwanza kabisa tutaweka unga katika bakuli letu. Hapa nimetumia vikombe viwili vya unga. Nitaweka sukari. Sukari nimetumia kikombe kimoja cha kahawa. Maziwa ya unga pia nimetumia kikombe kimoja cha kahawa. Mafuta ya kula nimetumia pia kikombe kimoja cha kahawa. Pia nitaweka chumvi, nimetumia kijiko kidogo. Na pia nitaweka hamira. Hamira pia nimetumia kijiko kidogo, lakini hamira nimeweka vijiko viwili. Nitaongeza na maji na nitakanda unga wangu nihakikishe ya kwamba umekandika vizuri, umelainika vizuri. Na baada ya kukanda nitahakikisha kwamba ninauweka umuke. Na hapa nina kuku wetu ambao nilikwisha kupika. Hawa kuku, yani ni kuku ambao nilikuwa kila nikipika wakibaki ninawaweka katika friji. Kwa hiyo ninanyambua kuku wangu kama hivyo, kama unavyoona katika video nimeshakwisha kunyambua kuku wangu. Na hapa nina kitunguu na pia nina hoho. Kwenye flampeni yetu nitaweka mafuta ya kula na nitaweka kitunguu. Nitakoroga kitunguu chetu ili kiweze kulainika vizuri kama unavyoona katika video. Kitunguu chetu kimeshabadilika rangi kidogo, kimelainika vizuri. Kwa hiyo hapa nitaweka hoho. Baada ya kuweka hoho nitakoroga tena. Nitaweka spices zetu ambayo ni chumvi, paprika, binzari na pilipili manga. Nitakoroga tena kama hivyo unavyoona. Na nitaweka kuku wetu ambao nimeshakwisha kuwanyambua. Kama tayari umeshakwisha kusubscribe chaneli yetu, asante sana kwa kuwa mwanafamilia wa Bint Awadhi YouTube channel. Na kama bado hujasubscribe, ni kuombe ubonyeze maandishi yaliyoandikwa subscribe ili uweze kupata video zetu mbalimbali pindi tu tunapoposti. Na usisahau pia kucomment, kushare na kulike. Kama unavyoona kuku wetu wanavyoonekana katika video. Na hapa nimeweka jibini, na kama hauna jibini unaweza ukaweka nazi, unaweza ukaweka maziwa, ni sawa. Ninafunika niache jibini zangu ziweze kulainika kidogo. Baada ya hapo nitakoroga kama hivyo unavyoona katika video. Na pia nitaongeza na maziwa kidogo. Nitakoroga kuhakikisha kwamba mchanganyiko wangu unakaa vizuri. Baada ya hapo kuku wetu wapo tayari kama unavyoona na wanapendeza kweli kweli. Kwa hiyo nitaanza kuandaa Donge langu kwa ajili ya kusukuma ili niweze kupata croissant zetu. Tutakata kama hivyo unavyoona katika video. Na hapa nitakata kubwa, sitakata vidogo vidogo kwa sababu ninakwenda kuweka nyama ya kuku. Kama unavyoona nimeshakata, nimepata vipande vinane, lakini unaweza pia kama unahitaji kupata vingi zaidi unaweza kuendelea kukata. Kwa hiyo nitaweka kuku wetu kama hivyo unavyoona katika video, na hakikisha napanga katika croissant zetu zote. Na nimeshamaliza kuweka kuku. Kwa juu nitaweka mozzarella. Na pia mozzarella nitaweka katika croissant zetu zote. Kitafunwa hichi ni kizuri sana kwa ajili ya usiku, lakini pia kama utapenda kutumia asubuhi ni sawa, lakini mimi napenda kutumia usiku kwa ajili ya dina. Baada ya kuweka mozzarella, nitahakikisha ya kwamba na roll croissant yangu kama hivi unavyoona, ili niweze kupata shape yangu nzuri. Nita roll namna hiyo, nakuwa kama naivuta kidogo, naendelea kuroll. Na muonekano wetu baada ya kuroll ni kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo nitakunja kidogo kama hivyo ili kuweza kupata kashepu kazuri ama kaumbo kazuri. Na baada ya kutengeneza croissant zetu ni kama hivyo zinavyoonekana. Ni kitafunwa kizuri sana na ni kitamu sana na ni kitafunwa cha haraka pia kutengeneza. Baada ya hapo, kwa juu nitapakaa mafuta ya kula, lakini kama hautaki mafuta ya kula unaweza ukapakaa ute wa yai, unaweza ukapakaa maziwa freshi, yote ni sawa. Kwa hiyo nitapakaa kama hivyo. Na pia croissant zetu sio lazima tu uwe na jiko la oven ndio uweze kupika. Ina maana unaweza ukatengeneza kama hivi alafu ukazipika katika mafuta ya kula, yaani kama vile unapopika mandazi ukapika croissant zako na zikatoka vizuri, ukapata matokeo mazuri. Baada ya kupakaza mafuta yetu kwa juu, tutaweka katika oven, na kama unavyoona muonekano wake, zinaonekana vizuri, zinavutia sana. I hope na wewe utajaribu na utatuletea mrejesho. Asante sana kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kama unavyoona kwa chini imeiva vizuri na imelainika vizuri sana. Kama unavyoona zinavutia mno, zinapendeza sana.
Na kwa ndani muonekano wake ni kama hivyo unavyoona. Ni tamu sana. Asante kwa kuwa pamoja nami, nikutakie siku njema. Karibu tena.